Apewe sifa. Poleni sana wageni wote tuliofika kwa ajili ya ibada hii. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amini.
Machozi nikifanya na bidii, siwezi kujiosha. Unioshe, unioshe, unioshe wewe tu. Siwezi kujiosha. Unioshe, unioshe, unioshe wewe tu. Mkononi sina kitu, ila msalaba wako. Ni mtupuni, ni mtupuni, ni mtupuni penguo. Ni mnyongeni, ni mnyongeni, ni mnyongeni penguvu. Niondole, niondole, niondole taka. Nitakase, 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 sijafaa. Niondole, niondole, niondole taka. Nitakase, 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 sijafaa. Nikapo, nikapo,
Naomba watu watembee, anayemaliza aende makaburini.
duniani. Nifikapo, nifikapo, nifikapo kifoni. Nitakapo, nitakapo, nitakapo kuona. Nitakapo, nitakapo, nitakapo kuona. Mwamba wangu, mwamba wangu, mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha. Mwamba wangu, mwamba wangu wa kale, kwako nita, kwako nita, kwako nita. Mchana uishi mjini mzuri, mwanga utapita na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku, hapana giza. Milango ya lulu usiku na hapana giza. Machozi yatafutwa.
Usiku na hapana giza. Taji nitavaa nifikapo juu, tatua mizigo nifikapo juu, mavazi na kuimba wimbo wake Mkombozi mbinguni juu. Nifikapo mbinguni juu, nifikapo mbinguni juu, huzuni itakoma mbinguni juu. Nifikapo mbinguni juu, nifikapo mbinguni juu, huzuni itakoma mbinguni juu. Nenizikwelinga ulanga, neniimbe vizingazi ya zumbe, nenizikwelinga nimwimbile zumbe, voni nikibula mwelwingu. Nikibula ukolanga, nikibula ukolanga, zunguza nguza shila uko mwelwingu. Nikibula ukolanga, nikibula ukolanga, zunguza nguza shila uko mwelwingu.
Na tumalizie mafungu yaliyobaki ya wimbo ule wa 374, fungu la pili na la tatu. Kule tutawa
Ona wengi waweona Yesu Bwana. Kubwa simbali, simbali, karibu tutaimba na sisi huko simbali, simbali, karibu tutaimba na sisi huko. Ona na Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashangilia daima tutamu ya kwenda kwetu simbali, simbali, karibu tutaimba na sisi huko simbali, simbali, karibu tutaimba.
377.
Aliyewambwa mtini na watakatifu watamtukuza Bwana. Yesu anatujia. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anatujia.
Kisuma, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Amini. Sasa twendeni kumzika huyu ndugu yetu mpendwa wetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Poteza wewe, ila wewe,
Kisuma katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Naye Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Amini. Tuombe. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutatuacha tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kufufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Kwa kusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini, bali tumtazame Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa na mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Karibuni wainjilisti.
Pembeni tu mdogo mdogo.
Basi na tushirikiane sote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu. Wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa ambalo limetoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kufanya ibada hii ya kumpumzisha baba yetu Charles Kisuma.
Asanteni sana kwa wote ambao mmeacha shughuli zenu mkaona kwamba ni vyema kufanya ibada hii. Lakini kipekee ni shukuru ofisi ya usharika pamoja na mtaa kwa namna ambavyo mmejitoa kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo.